Niliposikia wahenga wakisema "Anayeonja asali huchonga mzinga", sikuelewa vizuri hadi pale nilipoona na kusikia sanamu ya rais wa kwanza wa Ghana, Kwame Nkrumah, ilikuwa imebomolewa ili kujengwa sanamu la Nana Akufo-Addo. Sanamu ya Akufo-Addo iliyojengwa katika mkoa wa Bono, iliyogharamiwa na mamlaka za eneo hilo, ilikusudiwa kumheshimu Akufo-Addo kwa mchango wake katika eneo hilo, hasa katika elimu na miundombinu. Hata hivyo, ikawa ishara ya utata. Sanamu hiyo iliyojengwa kwa saruji ilimwonyesha Akufo-Addo akiwa amevaa mavazi rasmi, ikiwakilisha uongozi na maono. Ilizinduliwa wakati wa sherehe za siku ya uhuru mwaka 2024, huku maafisa wa eneo hilo wakisifu mafanikio yake. Tukio hilo likafanya nijiulize, yawezekana kauli ya wahenga kuwa afadhali ndoa mbaya kuliko ujane mwema, ila nikakumbuka kuwa akili haba na madaraka makubwa ni msiba wa jamii. Hata hivyo, ukosoaji wa umma ulianza mara moja kuhusu gharama za mradi huo ambao ulionekana kuwa na kupindukia wakati wa hali ngumu ya kiuchumi. Hasira za wananchi ziliongezeka baada ya kufichuliwa kuwa sanamu ya rais wa kwanza wa Ghana, Kwame Nkrumah, ilikuwa imeondolewa kutoka eneo hilo ili kupisha sanamu mpya. Uamuzi huu uliwakera Waghana wengi, waliuona kama dharau kwa kiongozi mwanzilishi wa taifa hilo. Wananchi walisisitiza kuwa urithi wa Nkrumah hauwezi kubadilishwa na haipaswi kufunikwa. Kufuatia hasira za umma, mamlaka za mkoa ziliamuru kuondolewa kwa sanamu ya Akufo-Addo miezi michache tu baada ya kuzinduliwa. Walikiri kosa la kuipa kipaumbele miradi ya aina hii bila kuwashirikisha wananchi. Kubomolewa kwa sanamu hiyo kumeibua tena mijadala kuhusu matumizi ya fedha za serikali, sanaa za umma na umuhimu wa kuhifadhi urithi wa kihistoria, huku wengi wakitaka sanamu ya Kwame Nkrumah irejeshwe mahala pake pa awali. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.